Baada ya dakika 90 matokeo yamekuwa ni sare, na mpira kabla hujaanza mlikuwa mna asilimia kubwa ya kushinda. Mnadhani mmefeli wapi?
Yani ni kweli mpira tulicheza vizuri kipindi cha kwanza na tulikuwa tumepoteza nafasi nyingi za kushinda, ila ndo kama hivyo tulivyorudi kipindi cha pili mambo ndo yameenda ndivyo sivyo. Pale kati Aucho alikuwa tuseme kifupi amezingua zingua tu, yani sijajua yani kocha alikuwa anawaza nini kuendelea kumwacha, lakini yeye ndo katuyumbisha yani.
Kwa nini kila mmoja anamlalamikia kocha?
Sasa sijajua yani anaonekana kama naye alikuwa anaiogopa ogopa sijui mechi sijui vipi, yani sio yani naona kama hajakuwa serious sana.
Yaani kuna wachezaji ilibidi waanze.
Sijajua.
Yani da.
Kama mchezaji gani unadhani alitakiwa aanze?
Yaani game hii Shwaboy ilikuwa game ya kwake. Sio kila muda tunamwanzisha Aucho. Aucho kuna muda naye binadamu. Sio kwamba kila muda ataweza. Muda mwingine anashindwa na yeye. Unamwanzishaje game unaona kabisa ni mtu hayupo mchezoni. Mtoe, fanya sabu. Wameshindwa kufanya sabu muda gani? Wale pale wametengeneza almost nafasi nne. Uzuri tu Diarra katusaidia pale kaokoa. Na ile goli alilofunga yangekuwa magoli yao haya matano. Sisi bado tungekuwa chini yao. Tumeshindwa tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kujaza mpira kwenye kamba. Kwa nini? So,
Kwa wewe unadhani ni wachezaji waliopewa nafasi ya kuanza ndio wamefanya makosa au makosa ilikuwa ni kwa kocha kutokufanya hesabu?
Yani kocha sometimes naye aangalie. Umeona? Kuna muda si, yani unajua tatizo, labda naweza nikasema tatizo kumwamini mtu mmoja ndio shida. Amini wote kwamba huyu akianza, sasa hivi sisi tuna imani na kikosi chetu kwamba kinachoanza fresh na kinachoingia pia, yani kitakachofanywa sabu ni fresh, umeona? Lakini mwisho wa siku umeanzisha kikosi cha kwanza, umeona mtu fulani bado yuko mchezoni, fanya sabu ambayo inaeleweka. Mbona ameingia kipindi cha pili na Nabi kafanya mabadiliko yake, kama kaongea naye vitu gani huko na akaja wakashinda kwenye mipango yao aliyoiongea. Mwisho wa siku Aucho hakuwa mchezoni. Faisal kuna muda alikuwa ameshachoka, ilibidi afanye sabu, lakini ndio hivyo alikuwa ameanzisha ona.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.